Waje Niva?
Poa, inakuwaje?
Unyama.
Unyama sana mwanangu.
Wana leo tumevaa ile tunasema ile kigangster chenyewe sasa kule Marekani kina Tupac Shakur, wakina Eminem walikuwa wanavaga hivi enzi zile, kina kabla kina Eminem wajafa kwa kufuka tena kwa na hela. Shwari.
Shwari kama kawa.
Unyama.
Unyama ndugu yangu, haya mavazi kwa ajili ya movie tu. Kuna movie fulani ina shoot inaitwa Mr. Mnyamwezi.
Oh.
Yeah, kondo haya mavazi mimi sio mavazi yangu. Yaani hapa naona kama kichwa kimebanobanwa, ndio hivyo tufanya director ndo alitaka. Yeah.
Kwa hiyo hapo unadili na uhalisia kwamba wewe ni Mr. Mnyamwezi, uhalisia ni kitu muhimu sana.
Yeah, kwa sababu naona kama hii Super Mario hii bado imekaa sana vichwani mwa watu. Kwa hiyo nataka bora niite tu Niva Mr. Mnyamwezi kwa sababu unyama unaofanya humu katika Mr. Mnyamwezi. Yaani kwenye Mario ukasome mara sita kwa sababu mimi mwenyewe ndo nimeitengeneza nani Mario, na vile vile kwamba naenda kuvunja rekodi ya Super Mario, naweka rekodi mpya ya Mr. Mnyamwezi.
Okay, Mr. Mnyamwezi. Lakini ile Mario kwamba ni kweli mzee wangu. Wewe ni Mario.
Yaani kwamba kila mtu atasema hivyo. Mbona nilivyokuwa na act na Riyama mjasema Kariama mwanamke wangu kweli? Okay, tena Mario.
Yalisemwa lakini yakuwa makubwa.
Sasa si movie imefikia, yani ujumbe umefika. Kwani Bibi Mwenda ni mwizi nini mchawi kweli? Mbona inafika mahala Bi Mwenda akipita mtaani anapigwa mawe? Kwa hiyo je, alishawahi kumloga mtu? Kwa hiyo unapofanya kitu, kitu kikifika kimefika kweli. Sio, umenielewa? Yaani mimi ukiniambia bwana Mario uoneshe ni Super Mario, unajua tu yes movie ilimshamfikia huyu.
Sawa.
Sio, umenielewa? Yaani raha yake kwamba unaitwa jina la movie yako. Kuna watu wanashoot ma movie kibao hapa, lakini hata akipita mtaani haitwi hata movie, jina moja tu la movie ambayo ka actor haitwi. Na kumjua watu hawamjui. Kwa hiyo ni Vecti Mkalimo, aka ni Vawe Mkalimo, Mkalimo kwa kuna watu wanaita Mkalimo, kuna watu wanaita ona gubu gubu, yani watajuaga mimi mtu wa kwa sababu nyama na magubu nini. Umeona? Lakini Vecti na Riyama ile anataka kudonoa, yeye hataki. Hamna mtu alionionea huruma, hamna mdada alionionea huruma. Bana Riyama kakunyima njoo nidone mimi, hamna. Umeelewa? Lakini kwa ile tu kwamba anapenda kulelewa na nini na nini, kila mtu kachukulia kweli, basi na mimi naishi hivyo hivyo fresh. Yaani kwamba fresh tunatoa maisha kwenye movie, tunakuja kweli kitonga, muda mwingine utilii tunaishi basi. Tunataka hivyo. Wewe malaya bwana, wewe unapenda wanawake utulii nao, ndio ina maana kwamba nikipita nimepita, nikikuacha nimekuacha, basi unaweka zana ila kido tayari Mnyamwezi nishamega.
Asante.
Yeah.
Nakubali. Nice bana. Hebu tuzungumzie hili jambo Niva. Maneno yako sio msafu wala sio Biblia, au sio? Sio kama lazima atatendeka. Ulisema Harmonize atafeli kwa Kajala. Hawezi kuoana wala kufika hatua yoyote ile ambao ya kimaendeleo katika mahusiano, tunasema hivyo, au sio? Tumeona bwana engagement. Watu walikula, mabosi walikuwepo, kina Jembe ni Jembe, wakina Majizo, au sio? Na vipi? Harusi ipo unavyoona?
Mi kiukweli kabisa kusema harusi kuiona, harusi siioni. Ila mtoto kuzaliwa namuona. Lakini kumbukeni mwanzoni nilisemaje, wale hawatodumu kwa sababu hawatofika mpaka mwezi kadhaa watakuwa wameshaachana. Na kweli waliachana. Swala la kurudiana, kumbuka Harmonize nguvu aloitumia kurudiana yule mtoto wa kike. Mabango, misamaha, kilio, vitu kibao. Yeye naye binadamu. Umeelewa? Kwa kuwa kama ni binadamu ameshaombwa msamaha vile, hata wewe ikitokea mwanamke anakuomba msamaha vile, bro, utarudi tu, kwa sababu kumbuka unavyowekwa vile kwenye page ya mtu kama Harmonize. Kuna watu wangapi wanaokujua wewe kupitia wewe na Harmonize? Kuna watu wangapi wanapenda wewe mahusiano yako na Harmonize? Watakuniambia simu ya Kajala ilikuwaje bwana, msamehe msamehe.
Ile nguvu kubwa ambayo Harmonize alitumia ilimfanya Kajala aweze kurudiana naye na kufika hatua ya engagement.
Yeah, yani kwamba yani kwa mtu yoyote, sio tu Harmonize, hata kama ni wewe. Kwa sababu wewe fikiria simu ya Kajala kipindi mambo yote ya Harmonize anayafanya, simu ya Kajala ilikuwa inapigwa na watu wangapi, wazito, wakubwa, wadogo. Kwamba msamehe, msamehe, msamehe jamani, msamehe, msamehe. Yeye nani asielewe? Uwezo kutoa labda wengine hadi viongozi wakawa wanampigia bwana kijana anahangaika bwana kashana sasa kwa akazunguka yeye kaona bora kwako ndo kwenyewe. Ni watu wangapi? Kwa hiyo marenji manini manini kati ya kumuonesha kwamba wewe babu mimi nakuhitaji kweli, kwa sababu ama huyo huyo alimpondaga ujue yule. Si umeelewa? Alimpondaga Kajala ujue. Si umeelewa? Na akawa na demu mwingine. Akawa na akaanza kutrend naye vizuri tu. Na nikasema hawa watu hawadumu. Nilisema vile vile Harmonize yule mzungu ni kofi la kujipiga. Niliongeaga hiyo. Hawadumu, yani hapo wanaachana kati kati hapa. Yani dakika 0 wanaachana kule wakaachana. Kwa kwenye kurudi ina maana kwamba usimwangalie Niva aliongea hawa watu wataachana sio warudiani si nini, hapana. Nguvu alotumia Harmonize kumbembeleza yule mwanamke ambaye anaona kwake ndo liwazo la moyo wake ni kubwa mno. Kingine, kumbuka Kajala ndo anarudia tena hapa. Kajala simu yake je ilikuwa inapigwa simu na watu wangapi kwamba msamee msamee msamee, ile nguvu ya kumconvince au kumshawishi bwana wewe msamee.
Hiyo ni sawa sawa na mtu ambaye ana uhitaji na kitu lazima atakipambania tu. Umeelewa? Lakini mapenzi yale yaliokuwa mwanzoni na mapenzi haya sasa hivi ni tofauti. Mwanzoni kwa kuna ile love ya ukweli kwamba Kajala aliamua tu kuwa na dogo na akawa amependana naye. Dogo akajisahau, akafanya mistake yake ile tunaijua. Umeelewa? Sasa hivi ile love ya mwanzo sasa hivi haitakuwepo. Unajua ukishaachana na mtu afu kaodiana naye kuna kidosari fulani tu kipo. Sio, umeelewa? Yaani kijidoa lazima kila kifutiki. Yaani iko hivyo. Kwa hiyo sasa hivi mapenzi yaliyokuwepo sasa hivi kwa Harmonize na Kajala ni mapenzi ya nguvu. Yaani yale ya kwamba oya alife jitu, yani life kipa, life beki, yani hata akaunti ikiisha yote. Si mimi ndo nasema Kajala ni Vogue. Na je, Harmonize kanunua nini kumpa Kajala? Umeelewa? Bado kaishi na maneno yangu yale yale. Bwana Vogue lile mafuta 5000 kamleo si ndo range ndo Vogue zenyewe hizo. Si umeelewa? Ndo anayo sasa Kajala anatembea nayo kanunuliwa na Harmonize. Kwa Vogue kathibitisha kwamba oya Bloniva alisema ili Vogue, basi ngoja ili Vogue mimi nifanyaje? Nilimiliki. Si umeelewa? Vitu vingine sasa unaongea uelewi tu. Mimi ndo niko ndani, mimi Kajala ni jembe langu nalielewa. Au sio bwana? Kwa hiyo ina maana mapenzi sasa hivi yaliopo kwamba tutulie, nimeamua kujirudi, lakini msamaha wangu naomba hivi. Hiyo ndio tunatakiwa vijana nguvu zote tujifunze vile. Mwanamke hata ukiachana naye ukiamua kuweka hela anarudi tu hata kama yuko Ulaya. Usiende kwa mganga eti umvute mpenzi aliye mbali, uongo mtupu. Ile ndo nguvu ya kumvuta mpenzi aliye mbali. Weka bango, panda juu ya gorofa pale, vua nguo zote, lia, jionekane kama chizi, mimi bila fulani hapa sishuki. Fanya hivi, yani wewe tafuta kitu chako chochote kufanya kwa mtu. Wewe Wahindi wanatuzidi wapi? Mwindi anatuzidi wapi? Wewe ushamuona Shahrukh Khan akililia penzi lake wewe? Famasiala nini? Yuko lazi wewe ulale, yeye akeshe siku ya mbili ya tatu anakuangalia wewe, tuna nyimbo za masongi zinaenda. Ndio vile. Dogo naye kaimba manyimbo sijui nini nini nini. Waacheni watu waenjoy mapenzi yao bwana. Sasa hivi sasa Kajala naye anatakiwa naye achie kizazi. Katoto kenyewe kamoja kale kale tu. Namwambia na mimi Kajala sasa. Kajala sasa hivi anatakiwa apate mtoto mwingine bana. Kaka ng'ang'ania kile kile kipaula kama dawa. Kama ana kijiti dadangu naye akitoe. Sasa kwa mtoto pale ndo hivyo sasa, kashanunuliwa vitu yote yale, kashaombwa misamaha, watoto tushaona kila kitu. Sasa ni zamu ya Kajala sasa kushika mimba azae mtoto wa pili. At least tumuone mtoto mwingine, maana Paula linadeka sana mpaka linapitiliza. Na hatutaki tena mambo ya sijui washa nini, sijui washa nini. Naye pia ayaache yule. Sio tena ndo amerudi tena si washa, si washa, hatutaki. Ndio huo ni ukweli, hatutaki, hatulie.
Sawa, ndoa hoioni kabisa.
Ndoa hamna. Ndoa pale hamna. Sasa wana nani anabadilisha dini?
Harmonize.
Harmonize anabadilisha dini, mtoto wa shehe.
Basi Kajala.
Kajala anabadilisha dini, mtoto wa mchungaji.
Kumbe wao babake mchungaji, babake shehe.
Sasa ndo shehe huko, yani kwamba ni Ukristo na Uislamu. Kama wataoana basi wataoana nani? Wataoana wapi hapo? Tunaitaga nini? Kwenye nini? Nini? Wilayani, si ndio zile? Ndoa za sasa, ile ndoa. Ile sio ndoa, ni kwamba mimi tunaoana, unabaki na dini yako, unabaki na dini yangu. Hapana ndoa pale. Sasa pale neno la pastor linatoka, neno la mchungaji au neno la shehe linatoka wapi? Unaozeshwa na mkuu wa wilaya, kuanzia leo wewe ndio mke wako, cheti cha ndoa iki hapo, ndoa hii. Hakuna ndoa. Hakuna ndoa. Na Kajala kubadilisha dini awe Muislamu. Ni kama tembo kula nyanya afu akaona kavivirwa. Na Harmonize pia eti abadilishe dini awe Mkristo. Yanapo ndo pagumu sana hapo. Yanapo ndo pagumu kweli kweli. Tumeelewa. Kwa hiyo kama wakioana wilayani ile pia sio ndoa, yani wote tunajua kama ile inakuwa sio ndoa, yani ile kwamba tuna kisheria tu, yani mtu akikuchukulia ukisema unaenda kunini hivyo tena mtu ukifa mirathi na vitu vingine ndo hivyo. Lakini uko wilayani hakunaga ndoa. Labda mtu mimi ninavyojua watu wanaoanaga kama ni msikitini, mtu anakuchukua mke wake aenda wilayani anachukua kile cheti cha nini cha nini sijui kile. Kama huyu huku kaenda kanisani ameoana ameenda wilayani kuna kile cheti cha nini cha wilaya, kwamba yani kuna hizo sheria ambazo zimekuwa na serikali. Mimi mambo haya niliyakataa katika ndoa yangu. Mimi mvogewa tu kwa nani yangu ya cheti changu cha ndoa mimi cha Kiislamu cha pale wapi pale, mimi haka nikatembea zangu, wewe mwende wilayani kufuata nini? Mtu akaanza kwa kutuuliza umbea umbea tu ya nini. Kwa mimi cha wilayani pia unaiari ukitaka au usikitaka. Sasa ile ndoa ya wilayani ile ndio labda unaweza wakafunga wao, lakini ile sio ndoa.
Hata wazee wote wa Kristo wanajua hilo, Waislamu wanajua hilo kwamba ile sio ndoa. Ukienda Mkristo tu baki na tunaoana, mimi na baki katika dini yako, mimi nabaki katika dini yangu. Nchi sio dini wala ukabila, lakini inakuwa sio ndoa ambayo Mungu anayoitambua kabisa. Mungu anaitambua ni ile ndoa ambayo nyote ni kwamba kuna mchungaji anakuja anasoma yale maneno na huku mshehe anakuja anasoma yale maneno. Ile pale ni sababu ile ni dua, inajulikana sasa dua ya ndoa. Kama vile kwenye kuzika kuna dua kwa Kristo anakuzika kivyao na dua inasomwa kwa Waislamu tunazika kivyetu na dua linasomwa. Kwa hiyo hapa sasa mbona kuna gani bwana anazikwa na nani na cha serikali sijui unazikwa vipi sasa? Tunakupeleka kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania serikali au ndo tunakupeleka vipi? Yaani hivyo, lakini ile sio ndoa. Iko hivyo.
Okay. Sawa. Lakini pia wanafanya mpaka mazoezi, umeona wanapunguza miili nini, wako gym nini, wanatupa matairi, yani kwamba pengine ndoa itakuwepo mpaka watu wanafanya mazoezi, wana sweat pamoja.
Kuna watu hata dalili za kuoana hawana na wanafanya mazoezi pamoja. Yaani hata dalili ya kuchumba tu hawana na wanafanya mazoezi pamoja. Wapo wengine tunao hata dalili ya kusema baba utapeleka barua lini, wanafanya mazoezi pamoja. Wengine mpaka wanagewa wanaahidiwa sienta, lakini barua bado haijaenda, karatasi haijaenda wala chochote, hata dalili ya ndoa hatujui kwani ni mwezi wa ngapi harusi inapita. Kwa hiyo ni kila mtu anakuwa anafanya mazoezi pamoja kawaida tu. Wangapi kwanza wanaishi majumbani humu, wana miaka kibao wanaishi na dalili za ndoa hamna. Wengine nyumba saba sijui mpaka stories zinaandikwa, lakini dalili za ndoa hamna. Ni wangapi? Yaani kufanya mazoezi pamoja? Wewe ndugu yangu wewe bwana, kumbe hata kuniuliza maswali huwezi. Yaani kufanya mazoezi pamoja ndo dalili ya ndoa.
Sasa wameivana kweli kweli. Gym baby, punguza mwili bwana, kitambi eh.
Gym kitambi, si kupunguza mwili, si kupunguza nini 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 nini.
Sio Harmonize kabadilisha muonekano na Kajala, kwani kama bleach sasa hivi bleach, amepungua mwili kidogo, anakesha gym, si ndo dalili mpaka mtu anakubali kubadilisha maana si unampenda.
Ndo ndoa. Hivyo unavyodhani kwa akili yako timamu kwamba watu wangapi wanabadilishwa? Watu wangapi wanabadilishwa ndugu yangu?
Mimi nimeshuhudia hawa sasa wanabadilishana.
Haya bwana. Mimi nilijua ndoa itakuja kwa Diamond na Zari na mambo hayajakuwepo. Ilifanyika mazito kabla ya hayo tu. Mawaiti party manini mara wapi mara manini. Sikiliza. Kuna penzi na kuna trending, afu kuna ile kuonesha watu wewe mimi na mudu, afu kuna ile wala babu mimi nina hela. Wewe usimachana na ex wako hujarudiana naye, mimi achana na ex wangu narudiana naye. Hivyo yani.
Kwa hiyo wale ni trending.
Sasa si wana trend sasa hivi, unaona trend. Unaona kuna jambo gani sasa hivi?
Kwa hiyo ushindi wa Yanga tu haujui.
Ushindi wa Yanga wewe ni kiboko, huko ulipoenda ni kwingine. Huo ushindi wa Yanga ni kitu cha mara moja tu kwamba tushashinda, tumeshachukua mabingwa, watu wanasahau, wanaanza kuangalia mambo ya udaku. Ushindi wa Yanga sio udaku. Wale ni mabingwa kweli. Yaani wale ni mabingwa kweli Yanga. Yaani ile sasa sio eti kusema eti gym sio nini, wale ni mabingwa kweli. Ila hawa kufanya mazoezi pamoja, Harmonize kafanya mazoezi na watu wangapi?
Ule una watu wangapi zaidi ya Kajala?
Wengi tu kafanya nao mazoezi.
Sala kafanya naye.
Sala kwamba mpeleke Harmonize mazoezi.
Kwanza mbona Sala amecomment katika ile kapo yao zile picha.
Nini?
Sala ka comment akasema wewe, akikanda vimoto moto pale.
Sikaona tayari kwamba yeye tena hana nafasi, hajarudiwa yeye. Yaani mzungu ameachwa na miela yake, afu kapatwa mtu ambaye shida ya Kajala ule mshepu. Basi. Hem, tuchukulie kwamba Kajala ndo angekuwa na shape kama tuseme nani ya dada yangu mimi Chuchuansi. Amu angerudi. Asitukani. Yaani angekuwa ndo misi yule. Unajua dada yangu misi kile kichuchuansi. Tuchukulie kwamba Kajala ndo angekuwa na ile namba moja kama ya dada Chuchuansi, ile umodo wake ule. Amu angerudi. Ile minyama ile. Na yeye ni kwamba kweli ndio umegombana sasa, ndio mwanamke wako Kajala sasa Masanja umegombana naye, afu umeamua kumnunia hata wiki nzima, afu unarudi nyumbani unamkuta Kajala kashakula kanga fulani laini kalala kifudifudi kitandani, ugomvi unaendelea unaisha.
Tegemea na msimamo wangu sasa.
Eti ndio mkuta dada yangu.
Mimi na attitude, mimi ni nigga with attitude.
Sawa, ndio unamkuta sasa ndio mke wako dada yangu dada Chuchuansi ambaye ndo maskini Mungu kimodomodo kimisi kile, umegombana naye wiki nzima, urudi nyumbani unakuta ndo kalala kifudifudi. Si unaweza kalala juu ukajua ishuka.
Tegemea pengine maradhi yangu sura na rangi.
Hamna. Shauri lako. Yaani kwamba kila mtu ana ugonjwa wake. Wazungu wanapenda ile design kama ya dada yangu Chuchuansi. Sisi wa Afrika tunapenda misambwando, midude, minyama. Unajua mimi mwenyewe pia napenda
Nyama nyingi chumvi kidogo.
ufutafuta ule.
Unautiki, yani ile kuna raha yake. Mimi napenda pia, mimi napenda. Mimi mwenyewe ni mbovu wa hivyo vitu. Ni amo namba wa kujificha mimi.
Okay.
Ni mgonjwa mimi. Sasa jifikie Kajala ndo kashakula vile viguu vyake vimini vimeshaumu, ndo anashuka kwenye gari afu Mnyamwezi umekaa pembeni ndo unamwanga ndo anakuja. Sasa mimi najiuliza kabisa ndo yani ndo Harmonize. Unajua Harmonize muda mwingine anajiulizaga kwamba mimi ndo naishi hapo. Yani ndo napumua hapo mimi. Ana kuna raha yake mwanamke akiwa kidogo na minyama nyama kama vile ana haki ya kusumbuka mtoto wa watu. Sasa
Umri ni namba. Wanasema hivyo, lakini kwenye mapenzi sometimes umri unaweza kumshusha mtu, kampandisha, ukafanya watu wapendane, watu waachane. Vipi hivi unavyomwona Kajala anaweza kana miaka mingapi?
Kajala ni ejigo.
Yani.
Ejigo ni mazoezi tu yale na makeup, lakini shingo ile ishaanza kukubali matokeo. Shingo ishaanza kukubali matokeo, yani kwamba kuna zile shingo fulani kwamba ndo jua linaenda kuzama. Si unajua? Wewe ukitaka kujua kama Kajala jigo, muangalie mtoto wake Paula. Paula ndo jua linaanza kuchomoza pale sasa, ndo maji ya moto, lakini mama yake sasa ndo ile uvuguvugu inaelekea kwenye ubaridi. Kwa umri simtetei, age go. Kajala age go, wala sio umri wa kusema labda anafananisha na hivi Sister Dua.
Nanilia lilia Mwijaku bwana siku ya engagement. Alilia kwamba Harmonize kafanyiwa makubwa sana. Harmonize leo anaenda kutimiza ndoa, alilia kweli kweli, machozi mbele ya waandishi habari. Hivyo nafikiri ni sahihi kweli mtoto wa kiume kulia kwa sababu mwenzake anaenda kuoa au anaenda kufanya engagement labda kwa wale ambao walifanyiwa nini.
Wale si chawa bwana. Muda mwingine sio mtu analia, analia kama vile analia anafurahia kitu, analia mwingine analia analilia mzigo, anaona mzigo hapo unaingia. Si umenielewa? Kwa hiyo kuna mtu mwingine labda bwana analia, afadhali kitoka hapa bibi yake Mungu anakuwa anadai bibi dada dada hicho. Wao chukua kama mtu mwingine analia kwa sababu ya mzigo. Akiangalia kuna matajiri wangapi? Wanakuniambia kaondoka na mzigo kiasi gani, katatua shida zake ngapi? Si umenielewa? Mimi Mwijaku ni mshikaji wangu sana. Na ni mtu ambaye tunaheshimiana sana. Kwa hiyo kilio cha Mwijaku mimi sikiamini hata robo. Yule akulilia yale mapenzi kwamba eti kafanywa vitu vizito sio kafanywa nini. Uongo. Yule kalia kaona mzigo unaingia, jembe jembe atatema, Sudani atatema, Sudani na Harmonize atamuonea huruma, na pia usikute mama naye pia kamwahidi kitu. Si umenielewa? Yaani mimi nikisema niamue chawa, eti mimi naamua kuwa chawa, yaani mimi naamua kuwa chawa nchi, naamua kuwa chawa.
Kocha wa nani wewe?
Yaani mimi naamua kuwa chawa, yani hao wote kwanza mtawasawa, hao akina Baba Levo, sijui akina nani, sasa mtu anakuwa chawa mpaka kwenye msosi. Muda mwingine mimi mpaka nawazaga ngoja kwanza hizi hela zinazokuja kutoka DSTV. Nimuite Baba Levo, nimuite Mwijaku wawe chawa wangu hata kwa muda wa wiki mbili tu. Basi. Yaani kwamba wawe chawa wangu na mimi tu ili maisha yaende, kwa sababu wale wanaishi kupitia hivyo. Mimi ni mtu wa movie. Unaelewa, tuko tofauti. Ili mimi movie yangu ionekane DSTV, Azam TV au TV yote, lazima mimi nilipwe kwanza ndo movie iruke. Kwa wao wanaonesha movie wapi?
Ah, okay. Mara pia Kajala ameupdate bana, ni ameandika pale mother wa Lily Paula and then wife and manager wa Harmonize. Ni hatua kwa manager wa baby.
Ndio. Sasa kuna ubaya gani mpenzi wako akawa ndo meneja yako? Ina maana
Wewe kufanya hivyo kwa ule mke wako ambaye ulimwangaga mpaka aliteswa ule mburushi.
yule mburushi tusimzungumzie. Yule yaani tusimzungumzie kabisa. Watu kwanza tutashamsahau. Mimi mwenyewe tu kichwani nimeshamsahau. Sasa inakuwaje unamzungumzia mtu ambaye anauza ndizi huko Kiwalani? Tuendelee na mambo mengine.
Lakini mtoto wako hajamu.
Mimi mtoto wangu yuko good.
Haiko kwa mamake.
Kama yeye yuko nayo kwa mama yake huko.
Ah, sawa. Kwa hiyo ni sawa kumfanya mtu kwa manager nini baby nini hela zipitie kwake.
Sio mbaya, ni sawa, tena ni nzuri zaidi kabisa, kwa sababu pale kuna kwa hamna uongo uongo tena. So mtu anarudi tena, mke wangu leo nimeingiza. Unajua sisi wanaume ni waongo. Ukiingiza milioni nyumbani unapeleka laki, unajifanya umeingiza laki, laki tisa unaficha, unaenda kumwagilia moyo na washikaji.
Kumbe ushaifanya hiyo, ndio maana unazijua hizo.
Ah, mimi ndo tabia yangu hiyo, siachi. Yaani hiyo mimi ndo tabia yangu. Kwa nini niache? Ni tabia yangu mimi hiyo kabisa. Kwa hiyo Harmonize kumweka Kajala kama ndo meneja, ina maana kwamba tayari wanakuwa wanajua wote wawili kwamba leo kimeingia kiasi gani. Mwanzoni alikuwa ajui, huenda ama kwa anaingiza milioni 200, anamwambia Kajala tumeingiza milioni 50 ya show. 150 anaficha. Lakini ndo tulivyofunzwa na wazee, mke usimuoneshe vyote au usimwambie mambo yote. Umepata laki, mwambie bwana leo tumeingiza shilingi 20,000. Kwa sababu ukimwambia tumepata yote laki, atataka kwanza kwenda kununua vikoba, kwa dread ya kazi sokote ziwe vizuri, aende Kariakoo mara Kigamboni kwa mama, mambo yanakuwa yako mengi. Umenielewa?
Kwa hiyo hapo anatakiwa tu ndo nakwambia ndugu yangu uelewe hivyo.
Sawa. Basi tumalizie na hii Harmonize alifanya show nchini Congo. Alijaza, lakini kuna watu wanasema kwamba ilikuwa ni PA, yani public announcement, unielewa, lakini hakujaza. Wewe unazungumzaje ile show? Na Diamond wengine wanasema show Uturuki Diamond alipijaza kichwa. Na
Wewe mbona mimi masuala yangu ya movie uniulizi ni Harmonize, Harmonize, Harmonize umetumwa.
movie bara lako tunalijua, sio kama tulijui, hatuwezi kusahau bara lako na tunajua kwamba Niva ni Niva tu. Hakuna kama yeye.
Ukawa natumbukizwa kwenye uchao wa Harmonize au Kajala akakutuma baada ya kuwa kapo. Anyway, sawa, turudi tu huko tumzungumzie. Unaweza ukashangaa mimi nikaitwa nikagewa range. Sasa you never know. Swala la kujaza show kwa sijui wapi sijui wapi, mimi kiukweli kuna baadhi ya vitu sivijui. Niwe mwazi, kajaza hajajaza, kuna baadhi ya vitu mimi sivijui kwa sababu nakuwa niko busy na kuandika ma story yangu, niko busy na kwa shoot ma movie, niko busy na location. Sometimes simu ushiki unapokuwa una shoot, ukirudi umechoka. Kwa hiyo sijui kama alifanya show wapi au wapi. Najua tu alifanya show Uturuki, basi ndio nachojua Amu alienda Uturuki kufanya show na akarudi. Hiyo ya Kongo sijui kiukweli, lakini nishasikia kwamba kuna balaa lilifanya huko Kongo, ila sikuwa nilielekea sana manani sababu nilikuwa niko busy na vitu vyangu. Huo ni ukweli ya. Katika wasanii ambao kiukweli kabisa sijai kufuatilia issue zao zozote ni Diamond.
Kwa nini?
Yaani mimi niko busy na vitu vyangu. Umeelewa?
Mamuvi manini?
Yaani mimi niko busy na vitu vyangu. Yaani hata ukiangalia katika followers wangu mimi, huwezi kukuta mimi nimemfollow sijui Amo, nimemfollow sijui nani, sijui nimemfollow sijui nani, hakuna. Yaani mimi msanii nilokuwa nimemfollow ni Mario TZ na Slay.
Sababu mdogo wako amerespect jina la Mario.
Slay no. Hao wengine hao hata ukimfollow yani unakuwaje, yani unaangalia nini sasa? Na kati tunakutana tupo wote kila dakika yani hao wengine ndio ukutani nao kabisa, yani ya nini sasa uone vitu vyake kati unajua vitu vyake vinaenda. Umeona? Lakini Mario TZ ni mtu ambaye nakutana naye. Umeona bwana, mdogo wangu kabisa tunapiga naye simu. Aslay ni mtu ambaye nakutana naye, mara bana mmefanana mjafanana hivyo. Umeelewa bwana? Lakini kuna watu mimi kiukweli Christian Bella nitanisahau na Christian Bella kweli ni watu ambao nakutana nao. Kwa katika akaunti yangu mimi ile ni Super Mario yenyewe wasanii ni wachache mno. Ile kuna ile fake ya kwangu mimi, ile fake ambao ukinitukana na kujibu na hiyo fake. Unajua muda mwingine mimi Instagram na kujibu wewe mwenyewe hujui, unajua hapa na nimeweka jina la kike. Huwezi kujua kama ni mimi ndo nimekujibu. Na akaunti zangu tatu fake hizo. Muda mwingine usifikiri pale unavyoona ile michambo kajua ni mwanamke basi ni mimi mwenyewe. Muda mwingine nikiona ile imenitouch ni mimi mwenyewe.
Piga kombola.
Napiga kombola. Na muda mwingine nikiona nimepost video au picha hawajakuja followers kuja comment chochote, naingia mwenyewe katika account yangu fake, najisifia mimi mwenyewe, kaka jamani, wewe unaweza, movie zako tumekumisi, movie unatoa lini? Ni mimi mwenyewe nakuaga, ni huyo mimi. Ba, ya nini nijisumbue?
Ni mimi huyo.
Watu unakausha kausha. Na account zangu fake tatu. Najisifiaga huyu mwingine utasikia na najichambaga mimi mwenyewe. Wewe na nini shobo na wasanii si nini, na yule anajibu nini wewe yani ziko tatu. Naingia natoka na unajua unabonyeza taa unakuja na wewe na najijibu mwenyewe afu kuna watu wamechambana leo katika Insta yangu, kumbe ni mimi mwenyewe.
Hata umetukanana.
Watu wametukanana huko. Maana naona usiku wa manane nataka hata comment moja najijibu mwenyewe.
Sawa, tumalizie na hili la mwisho, nafikiri muda utapita mkono. Mdogo wako bwana anamiliki chombo kile cha kipare.
Harmonize.
Mario ana kichombo cha kipare kimenyoka kweli kweli. Ni kapo kweli au ndo attention? Maana ni mdogo wako.
Mdogo wangu mimi kiukweli kabisa siyasemi kwa sababu mnamnangaga sana. Mnamnangaga sana. Kuna muda na manigi kukurupuka na jambo lakini nakausha. Kwa kuhusu mdogo wangu na kapo zake na nini na nini, muda wake bado mimi kumzungumzia. Yeye mwenyewe anasema bro na nitupo niseme sema mwanangu, naambia tulia wewe. Muda wako bado. Kwa sababu sasa hivi kwanza wewe hutaki kuzungumzia chochote, wewe toa madude tu anyooshe, useme mabungeni huko utukanwe ufanyeje lele. Wewe nyoosha tu, usijibu chochote, wewe nyoosha. Kwa sasa hivi yeye bado. Ila atakayetokea kumgusa ndo atavaana na mimi. Yaani hapo ndo atajua sasa kama kuna ukoo wa Mario. Kuna Mario Chris Empire, kuna Niva Super Mario, umeelewa bwana, afu kuna Mario TZ. Umenielewa?
Familia kubwa.
Familia kubwa kuliko ya mzee official Instagram huko.
Kubali. Sawa, bwana, mimi nafikiri tumemaliza Niva.
Cha mwisho labda cha kuambia na watu nini na nini, Mnyamwezi Super Mnyamwezi Niva Mario kiboko cha Limbwende.
Yeah, yani kutoka Niva Super Mario sasa hivi nitaanza kuitwa sasa hivi Niva Super Mnyamwezi sasa hivi kutokana na hii movie ambayo na shoot sasa hivi. Pia nina YouTube channel yangu mimi mwenyewe ambayo itakuwa inaonyesha movie tu, kwa movie zangu, viclip, vibonzo, vinini, watu wakitaka kucheka wafanyaje, ambao watu wakiingia sasa hivi katika YouTube ukiandika tu kwamba Niva Super Mario, sio Mario ile ya double O, ni Mario ya 1 O ile Mario, sio Leo, yo. Niva Super Mario. Ipo hiyo, tunaona Mnyamwezi imevimba na picha langu pale, unaweza ukasubscribe ukipenda, kama hujapenda shauri lenu, nitanunua maroboti. Yaani mimi sishindwi kitu. Sishindwi. Miaka mimi YouTube yangu itajaa tu. Yaani haina mambo ya kutafuta na kubembelezana bembelezana, ni subscribe sio nifanyaje sio nini, hapana. Maroboti kwenda mbele, nitayaweka ya kutosha.
Unajipongeza. Wow. Milioni ndani ya lisali moja.
Ndani ya lisali moja, kwa nini vipi? Tena hiyo itakuwa na mbwembwe sasa, sasa ndo utakuja kuona mimi nina mdomo ama nimejaliwa kifaa cha kuongelea. Hivyo tu.
Bwana, mimi nakushukuru kwa muda wako.
Na mimi pia ndugu yangu, ngoja niendelee na zangu location. Njaa inaniuma, naondokeni nipakule chakula nile, sina bajeti na nyinyi. Nyinyi mmekuja tu kunioji. Nimemaliza.
KASI Media Infos, Updates, News and Gossip in Town. Yote ndani ya KASI Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.